Habari, leo tutapika pishi la mandazi ya maziwa. Kwenye bakuli nitaweka unga, sukari, hamira, yai, iliki, maziwa ya unga, cream ya maziwa, vanila na mafuta. Kisha nitachanganya vizuri. Unga wangu ukiwa umechanganyikana vizuri, nitaweka maziwa kidogo kidogo. Nitachanganya vizuri ili nipate donge. Nitahakikisha unga wangu unashikana vizuri. Kama unga wangu utazidi maji, nitaongeza unga kidogo huku nikiendelea kukanda. Pia ukitaka vipimo angalia kwenye description box nitaandika. Nitahakikisha nakanda donge langu kwa muda wa dakika 10. Pia hakikisha unga wako unakuwa laini na unati kwenye mikono. Donge langu likiwa tayari, nitapaka mafuta kwenye bakuli na nitapaka mafuta kwenye unga juu kidogo. Nitaufunika vizuri usipitishe hewa kwa muda wa lisali moja. Pia kuumuka kwa unga inategemea na hali ya hewa. Ikiwa joto utawahi, ikiwa baridi utachelewa kidogo. Baada ya lisali moja nitafunua, nitaukanda unga kutoa hewa iliyoingia baada ya kuumuka, kisha nitaukata madonge. Nikishakata madonge nitayaweka kwenye sufuria au chombo chochote, kisha nitayafunika, nitayaacha kwa muda wa dakika 10 yapumue, yani yapumzike. Ukifanya hivi utapata mandazi mazuri sana. Ukifunika hakikisha hayapati hewa, yasije yakapata lile gamba gumu juu. Nyunyiza unga kidogo kwenye sehemu ninayofanyia kazi, nitaanza kusukuma donge moja moja. Usitumie unga mwingi, utachafua mafuta. Nikishamaliza kusukuma, nitaanza kukata mandazi yangu. Hapa unaweza kukata shape yoyote unayotaka. Kuna duara, kuna diamond, kuna square, yani unavyotaka wewe. Mimi kuepuka kutokutumia unga mwingine, nilichukua baking sheet, nikatandika kwenye tray, nikapanga mandazi yangu. Nimeyafunika huku nikiendelea kusukuma madonge mengine yaliyobaki. Ukiendelea kusukuma madonge yaliyobaki, hakikisha unafuata hatua zile zile kama ulizofanya kwenye donge la kwanza. Hakikisha pia unafunika mandazi. Ni muhimu sana kufunika unga wako. Usitumie unga mwingi kwa sababu unga utachafua mafuta, mafuta yatakuwa meusi sana na mandazi mengine yatatoka meusi. Nikimaliza kukata, nitayafunika kama ya mwanzo, kisha nitayaacha kwa muda wa dakika 15 yapumue. Nitaweka mafuta kwenye moto wa wastani. Mafuta yakipata moto, nitaweka mandazi huku nageuza. Napenda kugeuza mandazi yangu mara kwa mara kwa sababu yanapata rangi moja kwa wakati mmoja. Ukiweka mandazi, hakikisha unageuza haraka yakishavimba juu. Hii inasaidia maandazi yako kutokuwa na hewa ndani. Maandazi yangu yako tayari, nimetoa. Nitaweka maandazi mengine kisha nitageuza. Nitafata hatua nilizotumia kupika yale maandazi ya kwanza. Jitahidi mkono wako unakuwa sharp kugeuza maandazi kama upendi maandazi yaliyo na hewa ndani. Hii video nimefupisha, kuna video hii lakini ndefu, nitaiweka juu hapo. Mtu anayetaka kujifunza ni vizuri akaangalia ile pale, kwa sababu haiendi haraka. Maandazi yetu yanavutia, yanakuwa na rangi moja. Maandazi sio magumu kupika kama ukiwa na vipimo sahihi. Hakikisha unakuwa na vipimo sahihi kama unahitaji kupika kitu fulani. Hii itasaidia kupata kitu kizuri zaidi.
Mandazi yetu yanavutia hapo yanaonekana. Sasa nayatoa. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu, naomba usubscribe. Mandazi yanavutia sana na yameiva vizuri.